Elia. Watu sita wamefariki dunia na wengine 25 wamejeruhiwa katika ajali mbili tofauti zilizotokea wilayani Gairo, barabara kuu ya Morogoro Dodoma, na wilayani Kilosa, barabara kuu ya Morogoro Iringa. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paul amesema ajali ya kwanza imehusisha basi la Al Hushum lililokuwa likitoka Dar es Salaam kwenda mkoani Mbeya, na ajali ya pili imehusisha gari dogo aina ya Vitz lililogongana uso kwa uso na Scania lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Kagera. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Fariki dunia, wengine 25 kujeruhiwa katika ajali mbili tofauti zilizotokea wilayani Gairo, barabara kuu ya Morogoro Dodoma, na wilaya ya Kilosa, barabara kuu ya Morogoro Iringa mkoani Morogoro, ambapo ajali ya kwanza imetokea eneo la Msosa mpakani mwa Iringa na Morogoro majira ya saa 8 mchana, ikihusisha basi la Al Hushum lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kuelekea mjini Mbeya.
Akasema lakini bwana halitafika. Akasema tujitahidi hivyo hivyo. Kwa hiyo inawezekana ndani ya kwenda katika mwendo ile tairi ilifanya nini? Iliacha mwelekeo. Ndio maana sasa nikashtukia tu mimi tu nilikuwa nimekaa dirishani. Nikakuta mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka mara ya nne likakita kwenye maji. Sasa kuja kujiangalia, nikasema kwa huruma sana, nikasema Mungu, hivyo tunakufa hivi hivi. Nikakuta nimekwama kwenye mawe. Sasa nikaangalia kwenye maji nikakuta gari limekaa kuelekea mto unakotoka, limeketi kama vile liko barabarani. Wengine wako kwenye maji wanalia, Mungu nisaidie. Wengine waliweza kutolewa. Hata binti yangu alikuwa amepakata mtoto wake na tulikuwa tumekaa siti ya pili kutoka mbele pale. Alikuwa mzima. Sasa ndio maana nasema sielewi yeye amepelekwa wapi au sielewi imekuwa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo anatoa ufafanuzi kuhusiana na ajali hizo.
Kuna sehemu moja inaitwa Msosa. Pale Msosa mpakani mwa Iringa na Morogoro kuna daraja ambalo daraja hilo limejengwa magema kwa ajili ya kuzuia gari. Sasa ni wilaya ya Ruhembe ya kipolisi. Kuna basi namba T 922 BUW Yutong, mali ya kampuni ya Ali Hushum. Hii gari ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa Ramadhani Shomari au jina jingine Chuma, miaka 53, ni mkazi wa Morogoro. Kwa sasa hivi huyo dereva ni marehemu. Gari hiyo ikiwa ikitokea Dar es Salaam kwenda Mbeya. Ilipofika eneo hilo la Msosa kwenye mto Ruaha pale ya daraja. Kwa hiyo dereva, kwa mujibu wa majeruhi, ilimshinda hiyo gari, na baada ya kumshinda, kwa hiyo ilikwenda kushoto zaidi, na ilipokwenda kushoto ilikwenda kugonga gema. Ilipogonga gema iliserereka kuelekea kwenye mto huu, mto Lukosi. Lukosi iko kwenye eneo la mto Ruaha ambayo inatokea ile Ruaha inakwenda, lakini ka eneo kale kanaitwa mto Lukosi. Kwa hiyo ilipotoka ikaenda ikagonga mti wa kwanza, ikagonga mti wa pili, ikaserereka, ikapinduka, ikaenda ikaangukia ndani ya mto Lukosi. Sasa gari hiyo ilisababisha abiria waliokuwemo ndani ambao kwa ajili ya manifest tulipata inaonyesha kulikuwa na abiria 42. Kwa hiyo abiria wapatao 20 walipata majeraha, na kati ya hao 14 nilikwenda hospitali ya Mtandika ambayo iko Iringa. Wamelazwa 16 wamelazwa hospitali ya Mtandika pale Iringa, na wengine sita walikwenda hospitali ya Iringa. Walioko kwenye hospitali ya Mtandika watu wazima ni saba ambao ni wanaume na watu wazima wengine wanawake ni watano.
Ni Monica Liampayo, TBC, Morogoro.